Habari za wakati huu mtazamaji wa Nahodha Media TV, matumaini yangu ni umzima wa afya, na nipo maeneo ya Mkwajuni na nipo na wana kikundi hapa, bila kusahau langu jina ni Ruwaida Ali. Kwa nami mwanzo hadi mwisho ili upate kuyajua mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo. Nipo na kikundi ambacho wanakiita Umoja ni Nguvu, na hapa nipo na mwenyekiti wa kikundi hichi.
Kwa majina naitwa Nyanja Makamu Mwalimu, ni mwenyekiti wa kikundi cha Umoja ni Nguvu, shehia ya Kidombo. Mpaka sasa hivi katika kikundi changu jumla ya watu 15.
Biashara zipi ambazo mnajishughulisha nazo ili kukiendeleza hichi kikundi chenu?
Biashara tunazoziendeleza kwa sababu kikundi chetu ndio kwanza kiko katika mwezi wa pili sasa hivi tuko na biashara ya sabuni. Sasa hivi tuko mwezi wa pili, sasa tunajifunza biashara ya sabuni. Tunatarajia tukimaliza kumaliza biashara ya sabuni tukachukue na biashara nyingine yoyote kutoka kwa haraka.
Ushirikiano wenu nyinyi pamoja na wanavikundi wenzenu upoje?
Wanakikundi wenzangu, kama mimi mwenyekiti naona mpaka sasa hivi bado hawajaniangusha na tunaenda vizuri, tunazungumza vizuri, michangirio kama yote, tukisema tufanye jambo moja tunafanya jambo hilo hilo bila kuzozana.
Na tangu mwanzishe hichi kikundi chenu ni changamoto gani ambazo zimejitokeza hadi sasa?
Changamoto kubwa kwa miezi hii miwili kutoka katika hiki kikundi cha Umoja ni Nguvu ni suala la kupatiwa taaluma sisi wanakikundi, maana hiki kikundi ni kidogo, halafu sisi ni wana kikundi wapya, kiufupi hatuna taaluma kujiendeleza kikundi, tunajiendeleza kwa sisi tu akili zetu zinavyotutuma.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia mwenyekiti, na nipo na watu mbalimbali hapa ambao wamo katika hichi kikundi. Mwenyekiti ambaye tumemalizana naye hapa, lakini kuna mshika fedha na katibu wa hichi kikundi. Sasa hivi naenda kwa mshika fedha ili kuyajua yale ambayo anayo yeye na ana yepi ya kuongea.
Majina naitwa Mizavu Waiani kutoka.
Tangu wewe uingie katika hichi kikundi, ni faida gani ambayo umeiona hadi sasa?
Faida naiona nzuri kidogo, na maana ndo tunajishughulisha hivyo, tuna nini, tunaweka pesa ili tupate zile.
Unawashauri nini wale wazazi ambao wao hawajiingizi katika vikundi kwa kuhofia migogoro na majirani?
Na washauri ndo waingie kwenye vikundi ili tusipate matatizo matabu.
Asante sana mtazamaji, huyu ni mshika fedha, lakini pembeni yangu hapa nipo na kijana Kombo Juma.
Kwa jina naitwa Kombo Juma Ali.
Katika hichi kikundi una nafasi gani? Labda
Katika hichi kikundi na nafasi ya jumuiya tu, yaani sina nafasi kwamba maalum.
ni mabadiliko gani ambayo umeyaona ulipokuwa hupo katika kikundi na ulipojiingiza katika hichi kikundi?
Mabadiliko niliyoyaona makubwa tu na mazuri.
Sasa unawashauri nini wale vijana ambao wajiingize katika vikundi kwa kuhofia migogoro tofauti tofauti?
Nawahusia kwamba tuungane na hichi kikundi kuepushana na mambo ambayo ya nje kidogo yaliyokuwa.
Asante sana vijana, mnaambiwa mjiingize katika vikundi ili kuepukana bwana na mambo ambayo hayafai katika jamii.
Mosi Hussein Yusuf. Nafasi yangu mshika wa fungu namba 1. Mimi nimeambiwa kuna kikundi cha vijana Nahodha. Sasa nikawashauri wazee wangu, wakaniambia ni
Na kauli mbiu ya kikundi hichi labda ni ipi? Kauli mbiu
vijana Nahodha ndio mpango mzima.
unawaambiaje wale wadada ambao wapo tu hawajishughulishi na kazi yote ile, hata kujiingiza katika hivi vikundi? Unawaambiaje wanawake kama hawa?
Naambia wanawake hao wajiingize kwenye vikundi hivi kwa sababu vinatusaidia sana kupata mtaji.
Na vipi kwa upande wa wazazi? Kwa sababu wewe umeomba ruhusa kwa mzazi, lakini wapo wazazi ambao, ndugu mtazamaji, hawawapi ruhusa watoto wao katika kujiingiza katika vikundi kama hivi, wanahofia pengine mtoto labda ataharibika. Tuje kwa upande wako, unaambia nini wazazi hawa?
Naambia washauri watoto wao kuingia kwenye vikundi hivi kwa sababu havina mambo hayo wanayofikiria vile.
Mtazamaji, kama ulivyowasikia wana vikundi hawa, nipo maeneo ya Mkwajuni Kibuyu, na nilikuwa nikiongea na wana vikundi, mwenyekiti, mshika fedha pamoja na wale ambao wamo katika hichi kikundi. Mi sina la ziada, shukran sana kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Mimi langu jina ni Ruwaida Ali, asante sana.